Ndio hivi shughuli imekuwa katika hiki kipindi cha kwanza, muda wa ziada. Na ili ndio goli aliyofunga mapema Saifa Sotiano War kuiweka na kuitanguliza Kenya uongozini hapa dakika ya 66, na wakapata raha. Na hapa ndo Waganda pia walipata mwanya wa kusawazisha na kukomboa. Abbas Cheyune dakika 77 anafanya mambo kuwa 1-1, wakawa sasa wamerudi kwenye mchezo. Ilichongwa nzuri kabisa, wakafanya utepetevu wa hali ya juu mabeki wa timu ya Kenya Junior Stars, na mwisho wa siku akajaza kile kitu ndani Abbas Cheyune. Na haikukomea hapo, wakawa tena kwenye sakasaka nyingi sana. Angalia hapa alipoingia Alex Yiga kwa uzuri, akaiwa ile ngoma akapiga kumtafuta Hakimu Mutebi, naye Mutebi ndani ya dakika 91 akaandika goli muhimu ambalo limesimama hadi dakika hii ya kipindi mapumziko, tukielekea katika kipindi cha pili muda wa ziada. Goli safi kabisa tena hapa, walizembea kwelikweli mabeki wa Junior Stars, akapata mwanya Hakimu Mutebi akaandika goli la pili kwa Uganda. Mapumziko ya kuingia 15 za mwisho, tujaze 120, Uganda magoli 2, Kenya 1.
Sala ya pamoja.
Joe Wasike wa Africa Live anafuata burudani ngani kabisa, anapata raha kwelikweli.
Sigmund Maina chukua nafasi yake Collins Ochieng.
Charles Ngugi wa Mathare United anafuata karibu sana shughuli hii akiwa na Heski na Elliot Tieno. Sema hapa kweli mlima umekuwa zaidi ya mlima.
Mlima umekuwa zaidi ya mlima kuweza kukwea. Karibu tena kwenye kipindi cha pili cha muda wa ziada. Kenya wanafaa kuweza kujirudi na kurejea mchezoni walivyofanya Waganda. Kenya pia wana uwezo wa kurejea. Uganda wakipata bao jingine hapa, tuseme hii imeenda. Luwere Hulanga wote, Luwere Hulanga CECAFA anapiga mtu kiatu na kwenda chini. Rorisa Fidel mwamuzi wa katikati uwanja, Baron Ochieng awe.